Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji mnaonifuatilia wa Sultan Online TV, kwanza kabisa nina imani kabisa wazima wa afya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awaepushe na kila la shari, awafungulie riziki zenu. Lakini siku ya leo hapa nataka tutumie kitu muhimu, nikupe manufaa ya Hakim, ya Hakim, ismu ya Hakim, ya Hakim, mwenye kuhukumu, ni la ilaha illa Allah. Sasa unaweza ukalitumiaje hili jina ya Hakim? Utaitumiaje ismu ya Hakim? Ya Hakim utaitumia ndugu yangu wewe mwenye pengine unaibiwa mara kwa mara, vibaka wanavamia nyumbani kwako ama dukani kwako, hali ya kuwa unakuja kushtuka tayari washavunja. Inawezekana wanakuibia sokoni, sehemu yako ya biashara yoyote ile, wanafanya uhalifu aina mbalimbali, pengine wanaiba mazao, pengine wanaiba mifugo. Sasa utatumiaje ya Hakimu ili haki yako iweze kurejea mikononi mwako, au yule mfanyaji wa lile jambo haweze kufika naye mwenyewe kukuomba msamaha wewe kutokana na kile alichokifanya? Tumia ismu ya Hakimu ili kurejesha haki yako mikononi mwako, kurejesha haki yako kwenye himaya yako. Tumia ya Hakimu. Utatakiwa kufanya katika sehemu yako husika ambayo imefanyiwa tukio, utachukua mchanga wa ile sehemu, mchanga wa kutosheleza tu. La, ukipata nyayo yake itakuwa ni vizuri zaidi. Umekosa nyayo, basi katika lile eneo chota mchanga. Kisha baada ya hapo unaweza ukapata chungu au ukapata sufuria, ukauweka ule mchanga kwenye sufuria, kisha ukawasha moto wako, uwe wa kuni ama wa mkaa, vizuri kabisa. Kisha ukachukua ule mchanga ukauweka jikoni, kisha ukachukua mwiko ukawa unakoroga. Wakati unakoroga utasema maneno haya: Rabbi uliye shujaa. Nia yako utakayotakiwa kuiweka utaiweka hii: Rabbi uliye shujaa, aje makini aliye hadaa, ajitie kizani, usitume muda saa, umshushie tughiani, takhabari ya manani iwe kun fayakun. Ukishasema maneno hayo mara tatu, utasema maneno hayo. Baada ya kusema maneno hayo mara tatu, kisha baada ya hapo utatia nia yako wewe mwenyewe kwamba yeye Mwenyezi Mungu, nataka mtu huyo awe kadha wa kadha, awe kadha wa kadha. Kisha baada ya hapo sasa ndio utaanza kusoma ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim. Wakati unasema ya Hakimu, ya Hakim, huku unaukoroga ule mchanga, unaukaanga ya Hakimu, ya Hakimu, ya Hakimu. Utaukaanga ule mchanga mpaka uive. Kuiva kwake ule mchanga mpaka utageuka, utakuwa mweusi. Kitendo cha kuwa mweusi ule mchanga, kisha baada ya hapo utatafuta mto ama mfereji, utaenda utaumwaga ule mchanga katika mfereji, lakini utaisoma ile ya Hakimu mpaka ule mchanga uhakikishe umeiva, umegeuka kabisa kuwa mweusi, yani umeiva kabisa. Kisha ndio utastopisha hapo, kisha utaenda kumwaga katika mfereji ama katika mto, lakini maji yanayotiririka.
Tembea. Wallahi, kitendo cha kufanya hivi, yule mfanyaji ama mwizi aliyekuibia, basi atakuja mwenyewe aliyakuwa miguu yake imevimba kama mithili ya matende, na atakuja kujisalimisha kwako wewe. Fanya hivyo uone manufaa yake, usiwe unaonewa mara kwa mara. Tumia ismu ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim kwa kutia nia ambayo nimekuelekeza, utaona muujiza wa Mwenyezi Mungu, atairejesha haki yako mikononi mwako. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.